Mlasimu. Sasa hivi mwali kaenda wapi tena? Mbona kama inaita. Ina maana simu kaacha au? We Mlasimu! Mlasimu!
Abe,
We mwali we, unataka kujiua au?
hapana, nilipitiwa tu na usingizi rafiki yangu.
Usingizi huo ina maana jana hujalala au?
Nisamehe rafiki yangu, pita tu ndani.
Kama utahitaji kupata chakula, kuna sehemu nikupeleke, lakini kama utahisi njaa.
Sawa.
Hiyo sawa, sijakuelewa.
Namaanisha nipeleke.
Samahani mtendaji, nampeleka huyu binti kwenda kupata chakula. Twende.
Alafu wewe, mbona zawadi zenyewe tulizokuja nazo hujapeleka?
Hizi zitakuwa surprise. Kwanza naangalia mazingira yalivyo.
Ah, Dondola, mazingira gani hayo unayoandaa ndugu yangu? Eh, kumbuka nataka tufanye haraka haraka. Alafu isitoshe wewe haupo kama mimi.
Unamaanisha nini? Mi shoga?
Maana yangu mimi sina majukumu kama wewe. Mimi hata ukisema tukae mwezi huko, sawa tu.
Ah. Sema hilo nalo neno. Kwa sababu juzi nimeongea na mke wangu tulipishana kidogo. Nilipomwambia tu kuwa nitakaa kama wiki huko. Sasa naona toka jana hapatikani kwenye simu.
Umeona sasa? Yaani hapo kunakuwa hakuna hata ladha ya mpango wa kando.
Sema uzuri wa ndoa nikirudi tu yameisha. Na maisha mengine yanaendelea.
Hapana. Kwa jinsi ninavyomjua shemeji yangu mimi, anavyopenda kesi, wewe unakosa amani wiki nzima.
Hamna bwana, kawaida tu.
Ah, samani mrembo, naweza kukaa karibu yako?
Bila shaka.
Ah, asante. Asante. Haya ndo mambo ya mjini. Ukiwakuta watoto wazuri kama hawa kwenye mambo matamu kama haya. Ah, nyinyi wa matopeni hamwezi kuyajua haya. Au unaogopa mrembo?
Ni kweli.
Sasa je, nyinyi ni wa mavumbini, hamwezi kuyajua haya. Hebu niwekee ubweche mimi bwana wewe. Ah.
Hii haiko sawa mwenyekiti.
Nisikilize Brazili, mimi ndiye mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye hiki kijiji, hivyo sikubaliani na uhalifu aliofanya ndugu yako.
Sasa ndo akose zamana eh? Kama sio figisu kitu gani?
Kwanza swala la dhamana mimi sielewi. Mimi ninachojua nimemkamata kwa kosa la wizi na kumjeruhi mwenye mali.
Na sio yeye tu, mtu yeyote atakayevunja amani na usalama kwenye kijiji hiki namkamata. Na hiyo ndio dhamana mlionipa kwa ridhaa yenu ninyi wenyewe.
Sasa hapo utu uko wapi mwenyekiti?
Kwa nini alikuwa na utu? Au kwa sababu hajakujeruhi wewe?
Mimi nazungumzia masuala ya dhamana zaidi na sio wizi hapa.
Sasa wewe unataka mwizi adhaminiwe ili kije kutokea nini hapa kijijini? Kitendo cha mtoto kuwa mwizi maana yake wazazi wameshindwa kumlea. Sasa wacha ulimwengu ufanye kazi yake. Hivyo unaona raha sana kukaa na mwizi pale nyumbani kwenu eh?
Lakini mimi yule ndugu yangu.
Kwa hiyo kama ndugu yako ndio tumwacha tudhuru? Au wewe ulikuwa unatakaje? Nisikiliza nikwambie Brazil. Mimi siwezi kuandika barua ya dhamana kumdhamini mwizi niliyemkamata mimi mwenyewe. Kama hauna la ziada, niitie mwananchi mwingine hapo nimhudumie.
Watu wabaya sana katika hili taifa.
Sio wote lakini.
Ni kweli, lakini hawa watu wa magari yani wana akili mbovu sana. Wanachowaza wao ni kuwahi abiria tu.
Ni kweli.
Wanachowaza wao ni kutafuta abiria, hata kama wamejaa ko. Yani anaweza akasababisha ajali kwa kuwa 2000 tu. Alafu ukiwauliza wanakwambia naua, alafu napeleka leseni mahakamani. Yaani watu wa magari ni maovyo sana. Na huko serikalini wamekwambia?
Wameniambia nisubiri. Ndio nipo hapa nasubiri.
Unasubiri nini?
Hilo silifahamu.
Lakini mimi naamini serikali ya hiki kijiji kina huruma sana. Usikute uenda hapo pengine wanatafuta namna ya kukutafutia nauli. Lakini hata wakikupa nauli, sidhani kama unaweza kupata usafiri sahihi. Ila kwa kuwa wameamua, haya tusubiri.
Sawa.
Kibita rafiki yangu, ni bora tu nikwambie ukweli, ila sio kwa ubaya.
Na hiko ndo kikubwa, ili nijue wapi pa kuanzia. La sivyo nitakuwa nakutizama tu kama watu wengine bila kujua pa kutatua.
Hii mimba niliipata kipindi cha uchaguzi kwa lengo la kumfanya mume wangu awe kiongozi.
Kivipi?
Nilikosa mbinu, nikajikuta na kusaliti rafiki yangu kwa kutoa rushwa ya ngono kwa mumeo ili tu apunguze makali katika kampeni na ushawishi wa kishirikina.
Sijakuelewa. Unamaanisha mimba ni ya Govi?
Ndiyo. Nisamehe Kibita. Nimejitahidi sana kuitoa lakini imeshindikana.
Sasa kwa nini hujaniambia kipindi chote hicho mpaka inafikia huku? Na kwa nini kipindi cha kampeni na ili usinishirikishe? Siwezi kukusamehe Mlasimu, kwa ile umedhamiria.
Ndio maana nahitaji ushauri wako.
Mimi sidhani Kama hili swala kwangu ni kubwa sana kiasi kwamba mpaka nikose ufumbuzi kwa jamii. Lakini mimi naamini Govi itakuwa tukawatangazia rafiki zake.
Najua unasema hivyo baada ya mimi kugundua, ila mimi ninachokitaka limalizike tu kwa usalama na upendo.
Hapa hakuna tena usalama wala upendo, mzee Tembo. Hii imeshakuwa vita kama vita nyingine, ukiachana na vita ya kisiasa. Cha kufanya ni mimi kutafuta tu ufumbuzi au namna mzuri ambayo hata yeye itampa manufaa.
Sawa kabisa, ila nakukumbusha kwamba mimi ni chama cha upinzani, lakini kwa hilo napingana nalo.
Sawa. Mimi nilichojifunza, kuna utaratibu kwenye maisha na kuna watu wanaishi kwa kukariri, lakini pia kuna matukio unaweza kuyafanya bila kujua madhara yake baadaye.
Naungana na wewe kwenye hilo, ila hapo penye kukalili ndio bado sijaelewa.
Unajua, kutembea na mke wa mtu mpaka unampa mimba, halafu unakuja kumwambia mumewe kwa sababu tu za kisiasa au kutegemea taaluma na msamaha, ni ujasiri wa hali ya juu.
Ni kweli.
Sasa inawezekana amekariri kwamba lazima tu nitamsamehe au sina namna nyingine ya kufanya kwa sababu yeye ana namna ya kunidhibiti.
Pole sana.
Asante. Ila nilivyosema kukariri, ipo siku utanielewa pale utakapokwenda hospitali ukamkuta kipofu analipishwa pesa ya kumuona daktari na yeye akalipa bila kujali hali yake.
Hiyo ni kweli.
Haya, maandalizi yote tayari?
Maandalizi yapi? Maana yako mawili.
Sikuhusu mimi kumaliza kazi. Mimi leo namaliza hapa. Kilichobaki ni nyinyi tu kujua namna nzuri ya kumtoa mwali hadharani.
Hapo unaponiona nimetoka kupokea baadhi ya vitu kwa ajili ya shughuli. Kila kitu kipo sawa. Hata mjomba wake ameenda kuchukua fungo kijiji cha Tambani.
Basi itakuwa vizuri. Haya, naomba vifaa nimalizie somo la mwisho.
Haya.
Lakini mimi ni mtu mwema sana hapa kijijini, lakini pia ni mtu maarufu eh? Kwa hiyo wewe usiwe na mashaka yoyote kuhusu mimi.
Sawa.
Na wala usijishuku kwamba labda mimi nina mtu atakuzingua wala. Na uzuri wa pale kwangu kuna vyumba viwili, kwa hiyo ni wewe tu hapo kwenda kuviandaa ubaki pale, na sio swala la wewe kwenda kukaa pale ofisini wakati wao wakiendelea na majukumu yao.
Sasa viongozi wakinitafuta?
Hilo bado sio swala. Sio swala kwa sababu mimi nitalifikisha ofisini swala hilo, nitalifikisha ofisini, alafu pia mimi na mwenyekiti ni marafiki wazuri sana.
Sawa.
Na.
Vipi kiongozi? Mbona umerudi peke yako tu?
Nimeambiwa ameondoka baada ya kumaliza kula.
Ah, takuwa ameondoka sasa hivi?
Mimi nafikiri atakuwa amepotea hapa katikati hapa.
Ah, kwa unataka kusema tumtangaze mtu mzima kwamba kapotea?
Mimi nafikiri itakuwa kuna kijana kachangamkia fursa, na hasa watakuwa vijana wa bodaboda.
Sasa tunafanyaje kiongozi? Kwa sababu unajua sisi tunakaa mbali na mimi nataka kuondoka.
Sawa, wewe unaweza ukaenda, mimi nikikutana naye nitafanya kile ulichoniagiza.
Ila mimi nakuomba ongea na Ashura Mikunjuko ili asije kusema hatujamwambia mapema.
Sawa, nitatekeleza kiongozi.
Basi sawa.
Wasichana wengi huko mjini mnathamini sana sura zenu kuliko sehemu muhimu. Ni sawa, sura ndo jambo la kwanza linalokuwasilisha kwa mwanaume, lakini lengo la mwanaume sio kutumia sura yako, ila anataka kutumia sehemu muhimu na kusikia chenye matumaini kutoka kwako. Pia anapenda kula vizuri, vitamu na sio vya mgawani.
Sasa mpaka nikimaliza hili zoezi si nitakuwa nimechoka jamani.
Ukiwa msichana utachoka, ila mwanamke ashindwi na jiko lake. Na kutoka kwenye usichana kuelekea kwenye uwanamke ni jambo gumu sana na sio kawaida. Na ndio maana hairuhusiwi jambo la mwanamke kulipeleka kwa msichana. Hivi unafikiri miaka yote utaacha kula?
Kwani kula lazima nitumie ya manazi? Vitu vingine si vipo na watu wanaishi tu vizuri.
Kikubwa ujue kupika na sio ujue kuloweka. Mwanaume akipenda mlo wa mezani atasifu mpaka mlo wa chumbani. Mara nyingi wanasikia raha kumsifu mpishi na mapishi, hasa akiwa kijiweni. Na hapo ndo naingia ile sera ya kwamba ukimpikia vizuri na akikifurahia, hata kula kwa mama ntilie ataona ni uzinzi mwingine. Jifunze kupika vizuri kwa uhuru wa ndoa yako baadaye, mwali wangu.
Mila, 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 mila.
Mila, mila, mila.
Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. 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 Mila, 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 mila.
Mila, mila, mila.
Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila, mila, mila. Mila na desturi. Mila. Mila na desturi. Mila. Mila na desturi.